Wanawake wa Katoliki, hoye! Jumamosi hii tarehe 5 Februari ni siku ya kitaifa ya maombi ya wanawake wa Katoliki, yani CWA.
Mwaka uliopita kama vile mlishuhudia, tulijumuika pale lakini tulikuwa wachache. Ni kwa sababu ya COVID-19 tulikuwa tumewekewa mikakati ambayo hatungeweza kujumuika kwa wingi. Ila mwaka huu tumeweza kuomba Baba Askofu ambaye ni Joseph Mwongela, ndiye mwenyekiti wa tume la kiuchungaji, ili aweze kutuwia radhi na kutuachilia tuweze kuja kwa wingi.
Kutoka pembe zote za nchi yetu, mabasi yote yataelekea Jimbo Katoliki la Nakuru kwenye mlima wa mama yetu wa Subukia.
Kwa njia ya kipekee ningewenda kuwaalika nyie kina mama, na si aswa wale wa shirika la Kikatoliki, ila nataka kuwaalika kila mama Mkatoliki ili tuweze kufika kwenye mlima wa Mama Maria kule Subukia, Nakuru Diocese. Tujumuike kwa maombi ili tuweze kumsihi Mwenyezi Mungu atujalie amani katika nchi yetu, hasa mwaka huu ambapo tunaenda kuwa na uchaguzi wa nchi yetu.
Rangi ya samawati ama bluu ndio kitambulisho cha wanawake wa CWA. Ukiwaona hao, tafadhali wapishe njia.
Kwa mama inasonga.
Kwa wale ambao hawataweza kufika,
Na waomba muweze kufuatia kupitia kwa runinga ya Capuchin TV na pia kwa mitandao ya Facebook na YouTube, tuweze kuwa pamoja. Kwa wale ambao pia tunaona hatuwezi kufika, tuko kazini, twakaribishwa pia kutuma wenzetu kupitia kwa ujumbe waweze kufikisha sala zetu kule, kiandamana pia na sadaka. Najua kama wamama lazima tusaidie kupitia kwa sadaka na pia kuwasaidia mapadre ambao pale mlimani wanahitaji usaidizi wetu.
Ibada ya misa takatifu itaanza saa 4 asubuhi ikiongozwa na Mwashamu Askofu Joseph Mwongela, askofu wa Jimbo Katoliki la Kitui na mwenyekiti wa Tume ya Utume kwa Walei kwenye Baraza la Maaskofu. Tutainjilisha pamoja na CWA moja kwa moja kutoka Subukia. CWA, tunawapenda, tunawaenzi na tunawaheshimu. Capuchin TV, tunafurahia ushirikiano wetu na wana CWA. Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.